In the meantime, ladies and gentlemen, boys and girls, ndani ya mjengo bwana, tuko na anaitwa James Muhia kwa wale ambao hawajui majina yake.
All right, yeah. Yeah. Eh? Moji Short Baba.
Yes sir. Good to see you my brother bwana. Karibu sana.
Asante, acha niongee kama nyinyi. Asante sana.
Yes. Lakini unajua huyu mtu anafanya vitu vingi, hata utangazaji ashaifanya.
Eh?
Mimi kwa fan wake kwa time fulani alikuwa anafanya kwenye runinga pale vile akaja akakalishwa chini pale na Khaligraph Jones.
Eh.
So ni mtu ambaye anafanya vitu vingi. Good to see you my brother bwana.
Asante Clever man. Always a blessing man. Nimepata mabadiliko huku kuna kama.
Yani umeona tuko kwenye vioo, tuko kwenye vioo
Kuna kafiti.
Naona
hapa, kuna kurusha mawe.
Ah ah.
hakuna space ya kudance nini kuzuri huku.
Nini mambo yako live. Unajua pia saizi unavyoongea saizi tuko live kwenye mitandao yetu ya kijamii yote.
Uko live.
Audio visual.
Audio visual, yeah.
Audio visual. Check the other side pale vile, pale ndo control pale unaona
Naona
Uko hivyo, eh.
huko ya. So yeah.
nikuuliza swali, audio visual ni nini na Kiswahili?
Audio vision, yani picha ati ni hivi hivi, audio vision hivi.
Picha na sauti.
Sikiza uone. Ama nimekosea?
Tuko mbele pamoja.
Sikiza uone. Hata zimekuwaje lakini?
Nimekuwa fiti.
Been a minute bro, na kufuatilia kwenye mtandao.
Basi. Basi.
Manze.
Furaha pia kuona naona yani hii ni dhahiri shairi kuwa marriage ni kitu poa.
Analindwa vizuri. Baadaye Shemshem akwaje?
Ako salama sana. Anaendelea vizuri.
Ah, au msalimie sana.
Nitamsalimia.
Ah.
Juzi kati kwa naona mko mna celebrate anniversary yenu.
4 years man.
4 years. Imekuwaje marriage lakini?
4
Yeah.
Eh.
Miaka 4 kwenye ndoa.
Miaka 4 kwenye ndoa.
Imekuwaje kwako?
Imekuwa mkono wa Bwana.
Unajua kuna mtu atasikia wengi, nilikuwa nasikia hiyo sometimes niko kwenye vijiwe, maskani unasikia kuna watu wanakuambia jamani, kama hujaoa usioe. Nashangaa mimi niko kwenye ndoa kwa muda saizi miaka 10.
Miaka 10.
Yes sir. Niko kwenye ndoa watoto wawili, so kwangu mimi nashangaa, mbona usioe?
Nikuulize swali ya kitani.
Yes bro.
Ulioa ukiwa mdogo ama ni umri umeenda? Miaka 10 ni mingi.
Mi nasema unajua immediately naingia hapa. Yani kwa sababu niliingia hapa hivi nikiwa campus.
Yeah.
So hiyo niko third year namaliza. So hiyo tu namaliza hapa ndo pia nimeingia Radio Maisha. Nilioa.
Mungu alikusaidia.
So yani hata sijaenjoy mshahara wangu na nio.
Uko sawa. Pengine ingepotea, ni Mungu alikuokoa. Lakini ulikuwa unaulizaje kuhusu ndoa?
Yani so ndio nauliza kwa yule ambaye anasikia, wewe umekuwa kwenye ndoa, sometimes sisi tukiwaambia wanaona labda hataki kusema ni nini.
Yeah.
Wewe umekuwa kwenye ndoa miaka 4, kwako unaweza ongeleaje?
Naweza sema ndoa ni kitu, first of all, ndoa inatoka kwenye Mungu. Tunaisoma pale kwa Biblia, ameleta Adamu na Hawa pamoja. Biblia, yani Biblia ikianza tu hivi inaanza na ndoa.
Yeah.
So I think ndoa ni kitu cha Mungu na I think kuna manufaa mengi sana na ndoa ambayo yanatokana na ndoa. Mimi naweza sema kuna kukomaa, nimekomaa nikiwa ndani ya ndoa. Kuna kuelewa, nimeelewa mambo mengi, kuna kujijenga vizuri na pia tunajenga maisha na mke wangu, ile maisha mpaka ya usoni pamoja. So I think kuna manufaa mengi sana ya kuwa katika ndoa. Kuna changamoto pia, lakini sana sana watu wanazungumzia changamoto zaidi ya baraka ambazo zinapatikana katika ndoa.
Exactly, hapo kwa changamoto.
Lakini kuna baraka kweli.
Ukiongelea mazuri ambayo labda umenufaika nayo, hasa unasema jamani, kama simi uko kwenye ndoa hiki kingetokea, asingefanikiwa kupata hiki, ni kama nini na nini?
Ningesema kwanza kujenga familia inakupea unakuwa na mawazo ya kufikiria future sana, unajua. Saa zingine ukiwa kijana, I think kuna wale wamebarikiwa ndio, but ukiwa kijana sometimes unafikiria tu next week, next month ama next year. But ukiwa kwa ndoa unaanza kufikiria sasa, zaidi ya miaka 5 kutakuwaje, nitajengea familia, nitafanya nini?
Yeah.
Kuna mambo mengi ambayo unafikiria. Cha pili, kuishi na mtu katika nyumba unajielewa zaidi. Kwa hivyo kama una ujinga unauona. Kama
Ehe.
ni kweli.
Hapo kwa ujinga.
Ehe.
Kama una ujinga unauona.
Hapo kwa ujinga.
Kama uko na mambo mawili matatu unafaa kukosea, unayaona zaidi kwa sababu sasa unaishi na mtu katika,
Ehe. Mhm.
Anaweza kukosoa pia.
anaweza kukosoa na mnakosoana.
Ehe.
Na I think ndoa mzuri ni mnajengana.
Yeah.
Mnajengana, mnaambiana hapa hapana, hapa hapana. So mtu ambaye yuko kwa ndoa mzuri ambayo misingi yake ni Mungu,
Ehe.
Yeah.
Mhm.
unapata Unaweza pata huyu mtu alioa akiwa unasema na huyu jamaa alikuwa serious, unasikia alioa. Amekuwa serious juu alioa.
Yeah.
Unasikia msichana ndio alioa. Alioa mtu mzuri, wakajengana na wakaweza kufika mbali.
Lakini siri ni gani?
Wewe ni vitu gani kwanza? Wewe kwanza ni vitu gani ambavyo ilibidi umeacha ama uliacha baada ya kuoa? Ilibidi uondokee yani.
I think sana sana tu time management. Manze. Mimi ni ule jamaa story ikishika na mbona niache hii story bana? Ikishika situkae hapo mpaka time management, kuweza kumanage time yako vizuri, kwa sababu ukioa the first thing unapata, especially kama msanii, ni sio hivyo.
Yeah.
Unajua mimi ningeenda studio, niko sijapanga kwenda studio, niende studio na nitoke studio saa 8 ya usiku, nikopanga siendi Naivasha, lakini tena kumetokea safari ya dharura, sijui kuna nini inafanyika.
Yeah.
So I think time management and communication imekuwa way better than ningedhania ningekuwa like in marriage. Kuvalue people's time na kucommunicate.
Yeah.
All right.
Lakini siri ni gani? Because tunaonanga unakuanga na a lot of shows na ile Cheza Gospel.
Yeah.
Kwanza nataka niambie Cheza Gospel ni ya nani na kwa owned na nani? Because tunaona huwa unaipush tena sana.
Cheza Gospel ni is my initiative. So but now imekuwa movement ya kufanya gospel events, imekuwa movement ya kufanya mziki na kusukuma na kucampaign for gospel music na pia kuevangelize kwa vijana, yani kuwahubiria na pia kusaidia wasanii, kusharpen creativity ya wasanii, kuwapea platform.
Wow.
So hiyo ndio kitu Cheza Gospel inafanya. So that's my ministry and my initiative.
Tunaonaga Shemshem ako hapo hivyo kwa event yako na simu anarekodi kabisa.
Yeah.
Hapo hivyo kuna pia familia. Siri ni gani ya for you guys to be well au kwa hivyo nje tunaona mko sawa? Hatujaona you guys mkisema it's social media, leo ni kunoma, tume break up, tumeenda break kidogo.
Na
Like tunaona mnakosananga kweli?
pia vile vile pia wana play pa ukijibia ya Jitabi, pia vile vile wana play pa ama ana play part gani mke wako kwanza ana play part gani kwenye inapokuja kwenye masuala yako ya muziki?
Yeah.
So first of all, itakuwa mbaya sana nikikuja hapa nidanganya ati hatukosanagi ama watu wakosane. Watu ambao wameoana mtakosana.
True.
Hata saa hii watu wawili wakishinda pamoja, hata mamako mzazi mnakosana.
Yeah.
Yeah.
Mi na shosho yangu, napenda shosho yangu sana, amenilea. Na shosho yangu tunakosana, lakini tukikosana tunaongea kuhusu maswala.
Yeah.
Tunakosania swala fulani na tunasuluhisha, tukisuluhisha sawa. So hata kwa ndoa, I think wasanii wenzetu ndio wameamua kufanya ndoa ikuwe kitu ingine ya tukikosana tena tunaenda pale kuna vipindi ziko hapo
Social media mnaekelea.
Ni content.
zinapikwa.
Ni kwanza
Kuna also hauna marafiki, hauna watu unaweza enda uongee nao, so shida zako zote unaekaga online. Unajua sometimes people are genuine, like they si kipindi ni ile tu, they don't have anywhere to share, so they share online.
Yeah. Oh.
Ukikasirika unaweka online, ukihuzunika unaweka online,
Uh-huh.
Online.
True.
ukifurahia sana una watu unaweza kuja ufurahie na wewe unaweka online.
All.
Sasa I think that's a challenge, but sisi tunatry sana kukuwa na community, tunatry sana kukuwa na a way ya kusuluhisha shida zenu kama mko nazo bila kuzileta online. So tunaenda tu vizuri, but siri pia ni Yesu. Siri ni Yesu. Yesu akiwa pale katikati.
Yeah.
Yeah.
Unajua hata saa hii nikienda hapa nje, mtu anikasirisha, anitusi, ukweli kitakacho nitakasirika, kitu kitafanya nisimzabe kofi ni Yesu. Nitasema Yesu,
Nishikilie.
Deal na yeye.
Atushikilie.
Yesu atapendezwa na hili.
Ati Yesu ishikilie, lakini kiukweli ungeachilia.
So hata kwa ndoa ukiwa na Yesu, ukiwa umeokoka na ukiwa na Yesu hapo ndani, unasema Yesu atapendezwa na hili, maadili yangu na kitu ambacho najaribu kufuata akiendani na nachotaka kufanya ama tunachohisi kufanya. So narudi back kwa maadili. So which is very important that hata kama unatafuta mume ama mke, maadili yake ni muhimu sana, kwa sababu mtu ambaye ana principle, ana mambo, ana msingi, huyo mtu atafanya chochote ama atafuata yoyote ama atafuata yanayovuma kwa muda huo. Lakini ukikuwa na mtu ambaye ako na maadili, naenda kusema nafaa nifanye hivi na, lakini unakumbuka, man, unajua ni aje, nimecommit maisha yangu kufuata barabara fulani, so sitafanya. So I think siri kubwa ni kukua pale na Mungu pale katikati.
Yeah.
At least hata ukipotea uendi sana, una kitu cha kukurudisha wewe peke yako.
Alright. Wewe ni mmoja wa wasanii ambao kiukweli Moji, tangu nimekujua upo deep sana kwenye Injili. Najua kuna wengi ambao uko umeanza nao, wengine wamekuja wakatoka, lakini licha utani ni nini, lakini kiukweli Moji najua unapenda Injili.
Yeah.
Umestick kwenye gospel. Unafikiri ni kitu gani kimekufanya uko hapo, yani uko hivyo?
Nasema ni Mungu Clemo. Nimesema mahali leo na pia nasema hapa leo. Si sema mimi ni mzuri yani, unajua ati zaidi ya watu wengine.
Yeah.
But I think sana sana vile nimesema niyo misingi, principles na wale watu unakaa nao. Wacha nikwambie marafiki ni muhimu Clemo.
Yeah.
Kama sasa sijui nani amekuwa rafiki yako, sasa unaenda gym, lazima uwe na marafiki wanaenda gym sasa.
Alisema lazima atakuatake hewani.
Anasema alianza kitambo, hata nikimpigia simu story ya kuja hapa alianza, uko gym? Naambia achana na mimi.
So, marafiki na watu ambao wako na wewe na accountability, sijui accountability na Kiswahili ni nini, but ni watu wa kukufuatilia.
Yeah. Yeah.
So ni muhimu sana na kuendelea tu kukumbuka. Mimi ndio nasemaga hivi, nilianza kuimba gospel nikasema nataka kupeleka watu safari fulani. So mimi sitaki niwaache katikati.
Yeah.
Naomba Mungu anisaidie. Mimi nasemaga hivi, heri hata nisiimbe basi mambo ingine nisimamie hapo.
Mm.
Lakini cha muhimu kuimba gospel ama kutoimba gospel inaanzia sana mimi na uhusiano wangu na Mungu, na inaanza na mazoea yangu, male mambo nafanya kila siku.
Yeah.
By the time mtu aseme anataka kuacha kuimba gospel ama kitu kama hiyo, it's not about that. Kuna mambo ilibadilika huko ndani. The same way, pole nitatumia hii example.
Mm.
But ukienda gym tuseme the first few 6 months, watu waonangi mabadiliko, lakini wewe unayahisi.
True. Yeah.
Right? Lakini mwishowe ndio watu watakuja kuona, wastuke.
Kabisa. Wengi wengi washida kaniambia kwani upigage ya kitambi?
By the way, kuja huwa tunamuulizanga bado kitambi iko.
Upige ya tumbo? Naambia jamani, tumbo yangu achaneni nayo.
Sasa lakini unaona vile yeye anasikia kwa mwili wake, like
Yeah.
Eh.
ana feel kuna changes in his
Tofauti sana.
Yeah.
body. So within a few months or whatever, kama Mungu atamsaidia, unajua mtu ameenda miaka mingi na hakuna mabadiliko, but
Mm. Unajua
Ujinga.
kama Mungu atamsaidia zaidi ya miaka 2 ama miezi kadhaa, Clemo atatoa shati mahali watu washangae, kaka ni nini? So hata
amekuinject indirectly.
Clemo sina ubaya, Clemo. Clemo ucheze ngoma zangu.
Twende kazi.
So wale wase wengi wenye wameenda kutoka gospel, it's bigger than what you think.
Ito.
Hayo mabadiliko yalifanyika kitambo. By the time mtu akuje kusema, by the time mimi niseme siimbi gospel, ama by the time mimi nibake gospel, kuna
Yeah.
Yeah.
mambo ambayo yamefanyika kwa ubinafsi wangu nikiwa mpeke yangu,
Yeah.
Yeah.
ambayo ndo yameongoza hayo. So watu wakitokea sometimes watasema mambo tofauti, lakini cha msingi ni ati kuna kitu ambacho kimebadilika, either kimawazo ama ki
Mhm.
Surrounding yako.
principle ama kimarafiki, kuna kitu kimebadilika ndio
Aha.
Mhm.
ukakuja kusema kuna kitu fulani, ama maybe ni trauma, ama maybe ni whatever, but there's a reason.
Yeah.
So
All right.
Mhm.
for me, I make sure I manage what I have around me, who I'm listening to, na wale watu ambao nashinda nao, the voices that are speaking into my head.
Safi, tuongelee kwa marafiki.
Yeah.
Tukiachana na wale labda ambao watu wajui, kwa marafiki wako kwenye industry, wewe rafiki yako ni nani?
Mhm.
Rafiki yangu?
Mhm.
Yeah.
Mazee, naweza sema Ben Psycho. Ben Psycho ni rafiki wangu sana.
Mhm.
Aha.
In fact ni rafiki wa familia yangu.
Mbona sometimes wanafanya kazi hata na mama.
Kuna wengine akina, kuna akina Gavi Royal, akina Desito, hao ni marafiki zangu. Tunaenda kanisa pamoja, tunaweza kuzungumza Magic Mike.
Mhm.
Wase wengine tu kama kuna wale wa karibu sana wa industry na kuna wale wenye pia ni marafiki tu.
Aha.
Niko na marafiki wengi mimi.
Ambao wako kwenye gospel industry.
Lakini kuna wale ambao tunashinda nao, tunatembeleana, unajua kuna wale ambao wananijua kindani.
Aha. Aha. Kwa sababu mbona sema nauliza hivyo, juzi kati aliongea Bahati na akatoa sababu zake za yeye, alikuwa anasikia kwenye podcast fulani, sijui kama ushakutana naye kwenye mtandao, na akasema mojawapo ya vitu ambavyo vilimfanya pia akatoka kwenye industry ni unafiki ambao uko pale, watu hawasaidiani, watu hawasapotiani, yani akasema gospel ina unafiki mwingi sana.
Mhm. Akasema mpendani pia. Mhm.
Wewe umekuwepo kwenye game, nadhani hata ni mmoja wa watu ambao mko mmeanza pamoja hii gospel.
Yeah.
So una lipi la kuongea kuhusiana na hiyo unafiki kwenye injili?
Unafiki.
Aha.
Unafiki uko duniani mzima. Unafiki uko hata familiani, hata katika familia.
Amsapotiani wasanii wa gospel.
Wacha nikwambie, ile unafiki inafanyika kila siku. Tunaona habari watu wanauliwa hata na ndugu zao. Watu wanaua hata wazazi wao. Unafiki uko kila mahali. Mimi I think unafiki uko kila mahali.
Mhm.
I think at the end of the day everywhere huko kuna positivity na kuna negativity.
Mhm.
Na negativity siwezi sema haipo kwa sababu iko kila mahali. Wengine wetu hata iko katika mafamilia yetu.
Mhm.
Wachana na unafiki ya gospel. Yani wewe kuna sisi tuki grow up ulikuwa unaambiwa hata ufunike maji mtu anaweza weka kitu ndani.
Yeah.
So I don't think unafiki iko kila mahali.
Mhm.
Aha.
Mhm.
So I think it's what you choose to focus on.
Aha.
Because mimi nasema hivi, if some of us tungetoka gospel juu ya unafiki, hata tungetoka tukiwa bigi, tungetoka tukianza.
Mhm.
Aha.
Tukianza ndio unajua mtu aliye chini anaanza anadharauliwa zaidi hata zaidi ya ukipata kajina kidogo kuna heshima.
True. Yeah.
But ukiwa huko chini huko watu hiyo ndio time tungeacha.
Mhm.
So mimi I think if everybody ako na their own experience na hawezi sema experience ya msee haiko. But mimi naweza sema Unafiki kila mahali,
Mhm.
Yeah.
lakini kwa gospel hata kama kuna unafiki kuna upendo.
Mhm.
Mimi nimeonyeshwa upendo na watu.
Aha.
Sisi wote ambao tuko gospel tumefika hapa kwa sababu ya upendo ambao tumeonyeshwa na mtu.
Mhm.
Kuna watu wamechangia mimi kwa hapa. Kuna watu wamenipa opportunity. Kuna watu Clemo umenipa opportunity kutoka lini?
Sana.
Unaona? Lakini nikichoose kufocus on certain things, naweza sema industry ya Kenya ina unafiki.
Mhm.
Yeah.
Ni ukweli kuna unafiki, lakini si kuna akina Clemo ambayo kutoka sijui miaka gani wamecheza mziki yangu na wameweza kunisupport na kunipa interviews na nini.
Mhm.
So if I come out and just say unafiki ndo imejaa, itakuwa si ukweli kabisa.
Mhm.
Yeah.
Mhm.
So naweza sema even when you talk about the negativity, let's also talk about the positivity
Positivity.
Yeah.
ambayo iko.
Aha.
Mhm.
Yeah, lakini unafiki iko kila mahali, ukweli iko.
Eh.
Hata kwenu kuna unafiki, Clemo.
Oh.
Hakuna.
Ameprophesy.
Hakuna WhatsApp group iko na hakuna WhatsApp group ziko na drama kama za familia.
Mhm. Eh.
True. Ah, kweli kabisa.
So watu wametoka, watu wamefanya nini? So gospel, if gospel is a family, there will be drama.
Aha.
Mhm.
So lakini sasa if somebody talks about the drama, it will be true.
Mhm.
But if there's also good things that may happen kwa gospel.
Mhm. Mhm.
Alright.
Yeah.
Tukifocus na hizo good things, labda kwa wewe ambaye pia uko kwenye industry, kwenye hiyo family, unafikiri ni kitu gani basi kinafaa pia kufanywa ndio iweze kuwa bora zaidi?
Mhm.
Yes,
Hatusemi si bora, lakini ndio iweze kuwa bora zaidi.
I think first of all ni kukubali that there's no blanket.
Mhm.
Hakuna blanket. There's no, huwezi kuwa na blanket. Huwezi expect everything from like utapata this, nasemaje mzee? Yani kwanza tukubaliane that sisi ni wase wa gospel, but sisi wote ni binadamu.
Yeah. True.
Mhm.
So kuna watu watakukosea, kuna watu watakukwaza, kuna watu utawakosea.
Kuna watu pia utakosea wewe. True.
Cha muhimu hicho, tukiongea kuhusu kukosewa, wewe pia kama umekosea watu pia sema.
Mhm. Mhm.
Aha.
Sema pia umekosea watu.
Mhm.
So na ukubali kwa sababu nani malaika. So mimi naweza sema cha muhimu ni hiyo watu wajue kuna makosa, but kuuliza what is the common goal, ya agree on the common goal.
Amna.
Hizi zingine tunaweza kosa.
Mhm.
Makanisa ni mengi yanaabudu Yesu yote, lakini kuna ile yenye pastor anakalianga couch mbele, kuna ile pastor akalii couch.
Mhm.
Yani mnatofautiana vitu ndogo ndogo, lakini kuna vitu zenye ambazo ni foundational zenye tunaweza, na hiyo unafiki pia tuimalize ama tuipunguze.
Mhm. Eh.
Tuseme unafiki haiko kila mahali, kuna maybe wawili watatu wako na unafiki, lakini kuna upendo ndio like the order of the day.
Mhm.
So I think that's something we can do.
Mhm.
So there are challenges, yes, but we can work on them.
Yeah. Na kwa mziki wako kuna line ambayo ulisema ambayo imenibamba sana ni nikiwa high, nikiwa low, everywhere sa God huwa anakufuatanga. But sasa your lowest moment kwenye music journey yako imekwanga gani? Ile yenye ukikumbuka unasema Shoti Baba, hapa nayo kiliniramba.
Hey, nimekuwa na malo wewe. But I think one of the highest, one of the lows ilikuwa time ya Kelele Takatifu.
Mhm.
Hiyo ilikuwa low mbaya. When Kelele Takatifu ili break up, ilikuwa low mbaya.
Oh yeah. Uh-huh.
Ilikuwa low because mimi ndo nilipigwa mabomu.
Ona piga nacheka. Mtu huyu.
Ilikuwa kwanza kutoa ngoma jo, niko na kelele, wavunja kikundi, maruma, nini, ilikuwa low.
Yeah. Aha.
Alafu it was unfortunate. Chochote kile kilitufikisha hapo kusema, let's take this break. Ilikuwa sababu zetu, but unajua sasa huwezi toka nje kuelezea kila kitu.
Yeah.
Mhm.
So people wata assume, watu wata
Mhm.
Leo kuna hiyo platform, what happened kwani?
Utuambie.
Taka niende viral eh? Wewe, nakuona wewe mzee wewe.
Eh?
Utuguzie kadogo tu.
Kwa sababu mbona nasema hivyo, wengi wataka kujua. 2 days ago wamepost picha tukiwa na Diddy Man.
Emotional.
TBT kali.
So hata nilikuwa nasema jamani, watu mbona waliachana kwa sababu Kelele Takatifu ilivunjika time ndo imeshika.
Mm.
So what happened?
So picture this, tulianza kuimba tukiwa kidato cha kwanza na Didi.
Mhm.
Form 1.
Niseme form 1.
Aha.
Nikitaja mwaka ni mwaka gani, najua dada yangu pale atastuka.
Tapiga mahesabu.
Alikuwa dada ulikuwa wapi?
Ndio hadi nimewaangalia tu.
2006 ulikuwa wapi dada?
Ndio anazaliwa ama ndio uko ushazaliwa.
Ah. Ukashazaliwa.
Tunaongea kuzaliwa.
Sawa. 26.
Unajua ni babaya tunaongea kuzaliwa.
So 26 pale ndo
Sasa yeah, tupatana naye kidato cha kwanza, Senior Chief Koinange High School.
mko shule moja.
Uh-huh.
Shule moja. So imagine kutoka 2006 2017
Aha.
Mhm.
tumepatana tukiwa teenagers, 16 years.
Yes.
So a lot of changes, man. Kimawazo, a lot of changes vile watu wanafikiria, vile watu wanataka kufanya vitu. Na gospel ni tofauti na tuseme secular.
Yeah.
Mhm.
Gospel lazima mkuwe in one spirit.
Kwa sababu secular mnaweza andika contract.
Yeah.
Unajua na mtu kanane before show nampige. Unajua, like there is no, but once we notice in gospel like kuna that maybe hamko very one kwa vile mnataka kufanya vitu, inakuwa tu fresh, tubaki ndugu ama Mungu baadaye akienda tukutanishe ni sawa.
Yeah.
So tuliachana tu fresh, hakukuwa na mambo mengi.
Aha.
But ilikuwa changes in thinking, changes in vile mtu anataka kufanya mambo. Na ukweli ni ati ukiangalia since tutoke kwa crew, kila mtu ameendesha mambo yake tofauti sana.
Yeah. Kwa sababu kila mmoja aliendelea na music na kila mmoja aliendelea na gospel.
So that can yes.
Lakini nadhani labda watu wengi walikuwa wanashindwa, yani sisi mwachane pia jaona pamoja. Yani licha kwa tufanye kazi pamoja, lakini kuna vile vikao kwa sababu sikuwa washikaji sawa, tufanye muziki pamoja, lakini tulikuwa familia jamani. Hivi waga mnaonana kweli na Didi man?
Yeah, tunaonana. Hata unajua tuko hatujafanya ngoma kama mimi na yeye peke yake. But tuko kwa ngoma mbili pamoja. Unajua Anguka Nayo ile Ajabidi.
Ile ajabidi.
Tuko na yeye hapo.
Yeah.
Hii yangu mimi nimeshirikisha Wekatik ambaye ako part of Wekatik.
Aha.
Hii wimbo inaitwa Nasikia Kudance ambaye ni release yangu ya last year.
Yuko yeah.
Ako ndani pale amepiga verse moja safi. So tuko sawa. Tuko sawa.
Mko sawa. Lakini
Ila sasa ile upamoja kama ya kitambo hatuwezi kuwa tunashinda pamoja, kwa sababu mambo mengi yanatuleta pamoja.
yeah.
Unajua ndo mshinde na mtu lazima. Kama sasa mimi nikianza kwenda gym, mimi na wewe tutaingiana. Hey, yeah. That's why every day I'm looking for you. Yeah. Tu Baba niwe, there's no one like you. Maisha yangu yote mimi nimekuona.
Oh yes.
Sema.
Ukicome through for me.
Ati nini?
Ati say what?
Ukicome through for me. Ay, maisha yangu yote mimi nimekuona.
Wa.
Ukicome through for me.
Hey.
Ukicome through for me. Yesu will come through.
Hey.
Will come through. Yesu will come through. Will come through. Yesu will come through.
We.
Will come through. Yesu will come through. Will come through. Hey.
Alright, anaitwa Mojji Short Baba, brand new mbichi kabisa jamani. Maisha yangu ndio jina la kazi. Nzuri, hii nzuri mwanangu.
Hii ni kali.
Nashukuru.
Nzuri.
Nashukuru kaka.
Nzuri mno. Oi, bwana, kama hujasikia umeshasikia, na kama hujasikia pia unaweza ipakua iko kwenye mtandao wa kijamii wapi na wapi pale.
Unaweza ipata pale kwenye YouTube @MojjiShortBaba, TikTok @MojjiShortBaba, Facebook @MojjiShortBaba. Pages ziko verified pale, so utazipata pale.
Hivi kando na muziki, Mojji Short Baba unafanyaga vitu gani kingine?
Nakuwaga mhubiri, but nahubiringi sana.
Akimoji.
Oh, kaka mhubiri. But naweza sema
Sawa.
nakuwaga wala mnacheka zikai kuhubiri yani.
Sawa.
Yaani mpaka mnacheka sana.
Akimoji ni vile tu unaisema na your facial expressions.
Hapo yote umekataa tena, hata hapana.
Wewe mwenyewe umekataa ndio.
Mnacheka na kejeli. But
Unajua hapo kwa mhubiri mambo ni mengi.
Oh God.
mimi niko kwenye creative industry.
Yeah.
Yeah.
So niko kwenye creative economy. So mu hutengeneza jingles for companies. Kuna companies ambazo nimetengenezea jingles, hata jingles zingine mnazijua, campaigns.
Yeah. Oho, ya kwa kampeni shakuona naona.
Tunafanya campaigns, tunafanya MCing once in a while, tunafanya activations for products, in store wapi, na pia sana sana just a lot of creative work.
Yeah. Yeah.
So hiyo yani a lot of creative work, na pia sasa hiyo social media influencing. So tuko kwenye creative economy ideally.
Aha. Aha.
So hata kama kuna vitu tunafanya tofauti, mostly ziko ndani ya creative economy.
Yeah, creativity.
Yeah.
Lakini pia umewahi fikiria having your, I don't know, gospel mnaita label, like having your own label, una bring up your artist wanakuwa under you.
Aha. Na kama vile ulisema kwenye Cheza Gospel inasaidia kukuza wasanii.
Kama hiyo sasa, but now you have your own label kiplani.
Yes, yes.
Sasa kama kina Semananana, kina Desi tunakuona na each and every time, like wakwe under you, wakwe under your label.
Yeah. Yeah. Yeah.
Have you ever thought of something kitu kama hiyo?
Yeah. Kusema kweli, like kusign wasanii
Yeah, kusign wasanii.
yeah, kusign wasanii ina take a lot. And I don't think wengi wetu like in the industry yetu tumeelewa kuifanya. So for me, for hiyo nimechorea kwa sasa until tuelewe kuifanya poa na tuelewe kuwekeza, because also need a lot of investment kusema umesign mtu. But what I do is under Cheza Gospel, there are guys that I support. So kuna wasanii na support, kuna wasanii tuna collaborate nao, kuna wasanii ambao napea platform, kuna wasanii ambao tuna organize meetings. So apart from being like an artist and a creative person, under Cheza Gospel now tuko na hizo programs. Tunafanya prayer day, na sasa hata tunapanga kufanya like Workshop ya wasanii, tukam tulete wasanii. So hata nikiwork na wasanii, it will be maybe on a project basis, tufanye ngoma moja hiyo, lakini kusema nimesign mtu for 5 years and whatever, that requires a bit more planning, that requires a bit more Kuna resource, kuna investment.
Investing.
That's why unapata watu kwa hizi label sometimes Kenya watu wanakosana haraka kwa sababu sasa kila mtu lazima aelewe vizuri this kind of like what are we getting into, kwa sababu if kusign namaanisha the resources I'll put in, na wewe pia lazima uelewe hivyo, na wewe pia lazima ujue they are not, and everything will come like rahisi rahisi. So ni kazi kwa msanii, ni kazi, yeah.
Tuongelee music, tukiachana vitu vingi ambavyo unafanya. Music inalipa, gospel music?
Ah, inalipa, inalipa.
Inalipa through shows ama through, inalipa through nini?
So inalipa sana sana through shows, but pia kuna streaming shows, na sasa pia if you're a good ukijua ku set up your brand very well, kuna sasa those brand endorsements, kwa sababu I think music at large, not even music, I think entertainment at large, it's a game of if you have a good name, then people will be able People, yeah, positioning yourself.
Kujiposition.
And I think so over and above music performances, kuna so many other opportunities and avenues that if you choose to kujipanga vizuri, unaweza pata hiyo, unaweza pata, huwezi kosa chakula. So but in terms of shows and whatever, now honestly the last few years imekuwa a bit rough for the gospel industry. So unapata hakuna so many guys who want to invest because there are some people wenye waliamua wataran sana na whatever challenges we are going through. So unapata sana sana wale watu wameumia ni those guys who are coming into the industry. Unapata we don't have enough like trickling down to everybody. But we are hoping now as we are working and steady just kufanya kazi, like guys now will be confident to come and say they're investing in the gospel music industry.
Right.
Yeah.
Safi. Tuongelee maisha yangu, ngoma ambayo ndo brand new amekuja kuiachia. Unaongelea nini haswa pale?
Haswa pale naongelea kuhusu maisha yangu basically, but nikiongea kuhusu maisha yangu, mi napenda kuandika ngoma ambayo inahusisha kila mtu. So ni maisha yangu, naangalia maisha yangu na naangalia mambo ambayo Mungu amenifanyia, alafu naiweka kwa wimbo yenye sisi wote tunaweza imba na tuseme tunamshukuru Mungu. So wimbo hii ni about mtu ambaye amepiganiwa na Mungu, mtu ambaye amepangiwa na Mungu, mtu ambaye anatafuta Mungu kila siku kwa sababu ameelewa that bila yeye haiwezekani. So for me naweza sema nikiangalia nilipotoka, nikiangalia tulipoanza mziki na mabadiliko mengi katika maisha, ups and downs, the only constant thing naweza sema ni ati Mungu amekuwa mwaminifu. So na for me at this venye naendelea kuwa kwa na umri na mvi, unaona mvi. So, hii si dai.
Oh, mvi.
So
Kweli? Si dai hiyo?
Hii si dai bana.
Bali ile ukoo.
Hii ni mvi, but nikiendelea hiyo hata mziki watu wataona naandika ngoma ambazo zinaongea vitu mature, like theme. So dance songs zitakuja, lakini pia nyimbo kama hizi ambazo zinaongelea mada ambazo ni vitu ambazo zinatu affect, vitu ambazo zinaguza moyo na vitu kama hizo. And this song is one of those songs.
Alright.
Yeah. Na najua wewe unazipenda sana nyimbo kama hizi.
Sana, sana mtu wangu, sana. Sana mtu wangu. Nataka kuambia hapa, nakwambia mojawapo ya kazi ambazo huwaga na enjoy sana, kwanza mpigia wewe na G-Man.
Yes, Guardian Angel.
Kwa sababu najua kikweli na nakubali Jo Moji, na mkubali G-Man. So hivi vichwa vile vikikutana vitoe kazi, baadhi ya ngoma ambazo na zinakuwa kwenye repeat mode, yani pale kwenye replay.
Inakuanga kali sana.
So kazi nzuri.
Asante.
Now what's next?
What next after this? This year honestly I really just want kupiga mziki mingi. Yani nataka, I know my album na hizo vitu zote zinakuja, but for me I would just want to say consistently, because I think the last 2 years, 1 year sijakuwa as consistent as in vile ningetaka. Na sasa nataka tu kuleta mashambulizi, kubless watu, kuona under Cheza Gospel how we can be able to work with new artists and stuff like that. So basically watu wananionaona nikipiga tu makazi, nikijituma na nikifanya hizo vitu zote. So that's what next. Na pia Cheza Gospel kwenda mashinani.
Cheza Gospel waga inafanyika mara ngapi? Yani how frequent?
Inafanyika, well, it should be more, but unapata kama hii mwaka tumefanya mbili. Tumefanya moja ambayo ilikuwa mbaya sana, ilikuwa inaitwa Cheza Gospel Old School versus New School.
Inafanya Januari ama?
Januari, the first Sunday of this year. Na tulikuwa pale behind Kencom pale town, shut down Nairobi.
Tarehe 8 pale.
Tulikuwa pale na Daddy Owen versus Mojji Short Baba. Hey, ile ilikuwa mbaya ile.
Niona pale ukisema jamani, Ulimpatia maua yake kabisa pale Daddy Owen.
Daniel alipiga makofi na mziki hapo. I have work to do.
Yeah.
But yeah, so tunafanya na tukafanya Dandora after that. So maybe after 3 months, 4 months we should be able. So in a year we should be able to do like 3 or 4. Because what we do is we look, tunagather like 3,000, 4,000 young people, tunawahubiria, tunafanya hivyo. And we did that in Dandora with Count Me In Kenya, na tulikuwa able kufanya like ingine sasa hiyo ya January. So we're hoping towards the end of the year watu wameitisha sana old school versus new school ingine. Sijui sasa itakuwa Mojji Short Baba versus nani. But watana si tunawaka na team tuone vile tutafanya.
All right.
Yeah.
But pia hapo kucheza gospel nakumbuka ya hapo nyuma ya Kencom bado.
Yeah. Yeah.
I think ilikuwa kasi ya 2022 ni 2023.
Yes.
Yenye Sezeitu waliperform, Daddy Owen alicome through.
Yeah.
Sijui ni ya 2022.
2022.
Ilikuwa 2022.
Ilikuwa 2022, no, 2023. Kwa sababu yeah.
Ilikuwa 2023. Because I was doing an interview, that time I was at Jalango TV.
Yeah.
Then nilikuwa naongelesha kina Timeless.
Yeah.
So nilikuwa nauliza criteria gani nyinyi hutumia kuleta wasanii, kwa hiyo time pia Ringtone hakuanga. Kuna wasanii wengi wa gospel wenye hawakuwa.
Yeah.
So nilikuwa nauliza criteria gani mnatumia kuleta wasanii wa gospel? Juu wenye walikuwa hawakuwa wengi sana, kuna wenye walikuwa left out.
Unajua sasa, and I think hiyo ndo kitu watu wanafaa wajue. I think tunaekeango mzigo kubwa sana kama gospel. Because basi mimi nikienda event zote za secular nafaa kufika hapo nasema yuko wapi BN? Yuko wapi nani? Yuko wapi Kenrazy? Hayuko hapa, hawapendani.
Yeah, true.
Event ina program, event ina theme, watu wana vitu, wengine wamepigiwa hawakuwa.
Na mpango.
So sometimes gospel watu wanatuwekea mzigo ya mambo ingine ngumu sana.
Kumbe sivyo.
Mbona hujapiga picha na mbona hujafanya nini? Sometimes inakuwa ngumu.
Yeah.
So kama hizo gig hakuna ati mtu ako left out. Sometimes maybe tu wali organize, wali prefer watu fulani ama watu, sometimes hata unapata ni audience. Kama sasa tukipangaga event, kama tukisema kama tunaenda kwa kina Clemo Taita.
Taita.
Tukienda Taita tunasema tunacheza gospel Taita, tunaenda tuulize a small committee ya watu wa Taita, mnataka nani? Watu waambie tunataka nani na nani na nani, because of sababu fulani, and those are the people we'll take there, right?
But
So sometimes haikuangi hivyo na hiyo whatever. Although I do agree sometimes, let's be honest, kuna watu ambao mnaweza kuwa hamna noma naye but maybe ampatani
Biashara.
kibiashara, but pia vile unafanya vitu.
Yeah.
Unajua Clemo, kuna vile unapenda, kuna unaona kama mimi na wewe tukipatana kuna vile tuna joke na sio kila mtu nikipatana na yeye na joke
Yeah. True.
Au mnaweza joke
naye, unajua
Exactly.
na yeye.
wengine na nyamaza na tulia na, so it depends na like different people.
Yeah.
So sometimes haikui that watu wako na ubaya, but sio kila mtu.
Lakini
Sometimes uko like wacha nipigie wale ambao tumezoeana, itakuwa rahisi.
yeah.
So unamwambia wewe book event, wewe unajua huyu hatanisumbua, huyu atakuwa na mambo mengine. Wengine wako na demands, mtu ana demands mingi zenye unajua mimi maybe event iko na struggle mingi, sitaki tena nikuwe na worry about event na nikuwe na worry about demands za huyu jamaa pena.
Huwezi fikia. True.
So kuna a lot of things yenye necessarily sio chuki, ni tu a lot of things that need to be considered.
Yeah. Yeah.
Okay.
All right, 0719.
Lakini ulikuwa kwa hiyo event haya.
Nikose nichekwe. Na hata nilimwomba interview.
Oh, akakunyima.
Akasema nakuja nakuja, hadi wa leo ni kama anaendelea kuja.
Oh. Ni mbaya. Bana, ndo hivyo, nataka tumalizane na Moji, lakini nataka tumalizie. Kuna point amesema hapo mwisho, akasema wewe na Guardian. Kiukweli kabisa, semi ati nyinyi ndio mnafanya gospel peke yake, lakini kuna baadhi ya mashabiki utasikia kabisa wanasema Guardian ndio anafanya gospel, Moji ndio anafanya gospel. Hii waga inakupatia pressure yote wewe kama msanii wa gospel.
Inanipa pressure. First of all, nasikia tu poa that at least tumeweza kushikilia before the next generation come, kwa sababu inaweza kuwa mbaya sana ikisemekana that within our generation ndio gospel ilienda na ikaisha.
Yeah.
So the fact that tunaishikilia ndio kwa sababu si ati tutaimba milele, kuna wengine watakuja.
Yeah. True.
But cha pili kinanisikitisha kwa sababu ningetaka tuwe wengi, kwa sababu soko inakuwa kubwa.
Yeah.
Soko yote wakati kuna watu wanauza vitu tofauti, unapata huyu anauza nyanya, mwingine nini, mwingine nini. So tukikuwa wengi, ningetaka tukue wengi zaidi, sikuwe tu Moji na Guardian.
Yeah.
Yes.
All right.
Yes.
Safi. Mambo yako mwisho unasemaje bro? Malizana na Wakenya ndio hapo wanakusikiza sasa hizi. Tukuachilie uende.
Mimi nasema kwanza kwa dada yangu, simuona sasa tumefanya interview.
No.
Tumefanya interview kwa tuko mbele pamoja kwa Radio Maisha. Mungu alitaka tusifanye interview huko kando kando ya barabara huko, ni kama tunakula smoky.
Sijui nyuma ya wapi.
Mungu alitaka tu hapa kwa audio visual. So si unaona mambo ya Mungu haya. Asante sana.
Amen.
Hiyo tumemaliza, si ndio? Live on air.
Tushamaliza. Live on air.
Asante sana.
Ya pili, ningependa kushukuru Clemo na Radio Maisha kwa support.
Wagwan.
Ningependa kushukuru wasikilizaji kwa support na kuendelea kutusukuma, na naomba muendelee kutusupport, muendelee kusupport gospel. Tunasema cheza gospel, na tunahakikishia kwamba mwaka huu kweli tumetenga nyimbo, tumetenga budget ya nyimbo na tutazidi kuwapa nyimbo mzuri sana, au sio?
Nikutenga.
So guys, watch out for more music, but for now twende YouTube tutafute Maisha Yangu by Mojji Short Baba. TikTok tuko pale, challenge inawaka sana. Enda bwenda mweke video pale kwa challenge na mseme nyinyi ni wa Radio Maisha. Twende pale kwa page yangu @MojjiShortBaba. Asanteni sana, Mungu awabariki. Cheza gospel.
Alright, bwana, shukrani sana kwa kuja Moji, all the best. Wanakuambia cheza what?
Cheza gospel.
Cheza gospel.
Clemo, gym lini?
Yes sir. Leo leo jioni.
Ni leo jioni.